Okay, now straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia leo kutoka hapa Bongo, tumepata nafasi ya kupiga story na mpiga picha maarufu Tanzania. Huyu ni official photographer wa msanii Diamond Platnumz, Lukamba, ambaye amestep in kwenye Refresh leo. And recently kuna video clips fulani zilikuwa zinasambaa mitandaoni ambazo zilizua maswali mengi sana. Of course tunahitaji majibu kutoka kwa Lukamba, kwa hivyo tukaona sio mbaya kama tukimcheki aweze kutueleza kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna video clips zinakuonesha kama unapigana kama mdogo wake Jet Li hivi. Uko vizuri mjomba, ila maswali mengi ni kwamba Lukamba anaingia rasmi kwenye filamu, anachana masuala ya photographer, ina maana anahama kwa Diamond sasa hivi anahamia tena kwenye masuala ya movies and stuff like that. Au hii imekaa vipi? Labda utueleze.
Mimi ni mtu ambaye napenda sana mazoezi. Napenda sana tangu zamani nilikuwa nafanya mazoezi, nafanya nini. Karate ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kwenye damu. Yaani nilikuwa nathamini sana karate kuliko demu. Yaani mimi nilikuwa ni masuala ya mahusiano hivi, nilikuwa ni mahusiano yangu mimi yalikuwa ni mazoezi tu. Masuala ya mapenzi yalikuwa yamekaa pembeni ya. Movie inakuja, kuna movie ambayo nafanya nzima kabisa na almost imeshamalizika, nishamaliza kushoot scene zangu zote. Nafikiri inaweza katoka baada ya mwezi mmoja na nusu hivi au miwili, inaweza ikawa iko tayari. Kwa hiyo na baada ya hapo lakini nitakuwa natoa short film za dakika 10 10 ambazo zitakuja kukaa kwenye YouTube channel yangu. Watu wengi sana wamenifuata, wameniambia unaweza, fanya, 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 fanya. Na mimi I wish one day nije nifanye vitu ambavyo Bongo Movie itarudi kwenye ramani yani, kwa sababu nachukia sana kuona ile kwamba Bongo Movie inachukuliwa kama ni watu fulani ambao hawana issue yani, unaelewa, inaniuzi ile kitu ile. Kwa hiyo na wish na mimi kwa upande wangu nije niokoe tasnia ya filamu Tanzania kuipeleka to the next level. Yeah. Mimi muda wangu unaniruhusu, mimi naendelea na kazi yangu. Photography, videography, hii directing ni vitu ambavyo ni kitu ambacho nakipenda sana sana, yani ni kitu ambacho kimenipa heshima, siwezi kuacha hata siku moja. Yani lakini kipaji changu kama nina kipaji naweza kukitumia, naweza nikafanya mambo mengine na nikaendelea na mambo mengine. Yani mimi sio mtu mmoja ambaye na stick kwenye kitu kimoja tu. Hapana, mimi nafanya vitu tofauti tofauti. Unaweza kunikuta kesho kutwa ni fundi seremala mzuri tu ukashangaa, jamaa vipi huyu? Hamna, ni mtu ambaye anapenda kujaribu vitu tofauti tofauti yani. Issue zangu kama mimi, issue zangu nazozifanya za film nafanya nini ni ile off time yangu mimi. Umeelewa eh? Off time yangu mimi huku naendelea na kazi zangu, kwa sababu sio kwamba eti mimi ndo yani nataka kubase sehemu moja afu sehemu moja naacha. Mimi mwenyewe na dream yangu kubwa ni kufika mpaka hatua ya kuproduce na movie kama ya Universal zile Lionsgate, unaona kabisa ma movie yale makubwa yale, mimi ndo nataka kuwa director vile. Siwezi kusema eti kwa sababu nafanya kazi na Diamond basi hata Diamond mwenyewe huwa anatuambiaga sio ni watu ambao akili zenu zinawaza tu kuwa hapa tu kila siku kuwa hapa, mnatakiwa uwaze mbele zaidi. Sasa ni mtu unaona kabisa ni mtu anakwambia kuna leo unaweza kuona uko hapa kwake ukaenda, kuna muda kabisa unaona kabisa nahitaji kufika labda Universal, Universal kwenye production makubwa nini, lazima atakuruhusu mdogo wangu, nenda pambana.
Na katika kupiga story na Lukamba, of course tukirudi kwenye upande wa filamu, anaonekana ni mtu fulani ambaye ana experience kidogo kwenye masuala ya movie na ni mfuatiliaji. Kwa hivyo swali letu lilimfaa kabisa kwamba sasa hivi katika tasnia ya filamu ni mwigizaji gani ambaye unaona yuko vizuri? Ni mwigizaji gani ambaye let's say leo ukapata nafasi ya kumpatia tuzo ya mwigizaji bora, utampatia tuzo hiyo?
Alikuwepo Gabo.
Hebu unasema alikuwepo
Gabo.
Gabo, alikuwepo kwenye Bongo Movie.
Kwa sababu sionioni heka heka sasa hivi kidogo, sionioni heka heka kama nilivyokuwa naona zamani. Sasa sijui ni mimi au ni lakini kwa sababu najua mimi nachojua heka heka zikiwepo lazima zitamfikia kila mtu na mtu ataona ile una fulani, una fulani. Kuna kipindi Gabo alikuwa anakuja kwa kasi sana, nikasema the next Kanumba huyo hapa huyo sasa. Na anajua, yani unaona msanii kabisa anajua kucheza character zote tofauti tofauti. Ni mtu ambaye unajua kabisa ukimwangalia unaona kabisa huyu ni msanii yani. Umeelewa? Sijui ni kwa nini sasa hivi nimeona sisikii au ni kwa sababu tu market ya filamu ilivyo drop.
na labda na wao waka drop. Sielewi ni nini, kwa sababu kuna namna unaweza market ka drop, lakini kuna namna unaweza ukafanya wewe mwenyewe ukaendeleza kuwa kwenye peak ile ile ambayo uliokuwepo. Sijui tatizo ni nini, yeah, lakini mtu ambaye nilikuwa nahisi anakuja kufanya revolution ilikuwa ni Gabo, kwa sababu alikuwa na mitazamo tofauti, movie zake zilikuwa zina taswira tofauti na watu wengine ambao tulikuwa tushazoea, ambao wao walikuwa ni movie zao za makochi. Utaona tu location ya nyumba, nyumba kali, makochi, nyumba kali, jamaa kaenda kagongwa na gari, kapendwa na dem. Yani ni vitu story ambazo ni zile zile kila siku, lakini Gabo alikuja na story nyingine tofauti tofauti ambazo kuna movie moja alifanya akawa anaongea hadi kilugha fulani hivi, ilikuwa Kimakonde nafikiri. Yeah, unaona kabisa huyu ni msanii anayeweza kucheza role tofauti tofauti yani. Kwa mimi msanii nilikuwa naona ni huyo hapo.
Anyways, kuna party nyingi sana ambazo zinakuwa zinafanyika, tunaona WCB, lakini ukiachana na hivyo kuna parties nyingi sana ambazo tunakuona unakuwa una pia. Bwana bwana, maneno mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa, Lukamba unaonekana ni mtu fulani ambaye ukilewa una fujo sana yani. Yaani mtu fulani ambaye hufai kabisa kukaa karibu na pombe, kwa sababu pombe ukishakunywa ukalewa hapakaliki. Now, is this true?
Automatically mimi hata kabla sijanywa, sijafanya nini, mimi ni mtu wa vibe. Yani mimi ni mtu wa vibe sana. Mimi I know how to have fun yani. Najua vipi naweza nika enjoy, unaelewa eh? Mimi ni sasa niseme mimi wao wananitaga fast charger yani. Mimi fast charger ni muda tu, yani muda mdogo naweza nikapiga zangu tu yani kidogo tu ni fast charger balaa nakwambia eh.
Kinywa kidogo tu unapagawa, unawaka.
Hamna, si kawaida yani, ni kawaida yani.
Gari likiwaka wanasema chuma kinakuwa kimepata moto hatari sana.
Yeah, unajua ngoja nikwambie kitu. Mimi nime experience nilivyoenda Korea. Korea unakuta watu kuna ikiwa Jumamosi, ikiwa Ijumaa, Jumamosi watu wana have fun sana. Yani wanaruhusiwa kwao wanywe mpaka wazimie. Wazimiwe mpaka wakishazimia wanakuja wanachukuliwa na wanawekwa nani kwenye magari yao wanaondoka. Yani ni wale watu fulani ambao wana enjoy, watu wa kuenjoy. Sasa Bongo huku unaona kama issue ya kuenjoy imekuwa ni tabu sana. Yani unaweza kuwa ukienjoy mtu anakuona, unaweza kupiga hata tukio lako la ukaenjoy tu siku moja tu, lakini ukaonekana yani mzee wangu una enjoy wiki nzima bado una enjoy tu. Kumbe ulienjoy zako siku moja ukamsha zako popo nini ukamaliza, kesho yake mzima unafanya issue zako nyingine. Yeah. Sasa Bongo imekuwa ni tatizo, yani ukienjoy unaonekana lakini ukiangalia mimi ni mtu ambaye sijaenjoy almost karibia miaka 4 tangu naanza kazi. Yani miaka 4 sijawahi kwenda club yani wala hata moja. Kwa kuna muda ambao napata na mimi kidogo kama binadamu lazima ni refresh mind, lazima ni enjoy, yani nijiburudishe, ni sasa inakuwa wengine dogo yani dogo, jamani niacheni jamani, huu ndo muda wangu na mimi kidogo wa ku have fun ya. Yeah.
Na tuje sasa kwenye story ambayo tunaiona on Instagram ndio imechachamaa sasa hivi kuhusiana na ndoa yako. Kuna picha bwana ambayo inasambaa sana mitandaoni ikikuonesha ukiwa unalishana keki na mwanadada ambaye hatumjui actually, na ile keki mnalishana kwa kutumia mdomo kama couple vile wanavyofanya watu ambao wako katika mahusiano vile wanavyofanya tunavyoona. Sasa tunavyofahamu Lukamba, wewe umeoa, lakini story hii inakuja kwamba picha hiyo ndo ambayo imesababisha mke wako kaondoka nyumbani na ndoa yako haiko sawa as we are speaking.
Mimi ndo hajanishinda. Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 4 sasa. Ni mwaka wa 4 yani. Yani unajua mwaka wa 4 kwa kijana kama mimi ambaye nimeoa tangu 2016 nikiwa mdogo, lakini niko kwenye mahusiano na Mbeya kuna mahusiano, lakini na mtoto na nasomesha na ninahudumia familia, nahudumia wazazi wangu, na mimi kwenye familia mimi ni first born kwa mama kwa baba. Mimi na wadogo zangu wote wananiangalia na yani mimi na familia kubwa yani. Umeelewa? Yani siwezi kurubunika wala kufanya kile kitu ambacho nahisi kwamba mimi sio mshamba kwanza. Yani mimi sio mshamba wa mapenzi na wala sio mshamba. Yani mimi ni kijana ambaye na hustle, napambana kwa jasho langu na napambana kwa ajili ya familia yangu.
Unaizungumziaje hiyo picha? Hiyo picha inaonekana kwenye TV, una kiss, unalishwa keki kwa mdomo, nyama kwa nyama. Unaizungumziaje?
Yeah, sana, yeah, unajua it's bad sometimes, yeah.
Unasema?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Kwenye maisha iko hivi, nobody is perfect. Unaweza ukakosea ukafanya kitu ikawa hivi, tunakoseana. Nafikiri sio mtu ambao wa kwanza mimi naweza kaa labda nimekosea kwenye mahusiano yangu mimi, au nikawa ni ndo kwamba eti ndo mkosefu sana. Hapana, kuna vitu ambavyo kibinadamu unateleza, unafanya hii. Na mwanamke ambaye anaelewa, anakuwa muelewa, anajua kabisa kateleza hivi na hivi na hivi, na solve out, kila kitu kinaenda. Na of course kuna vitu vingine unajua ukiwa kwenye career fulani au ukiwa mtu ambaye unafahamika, unaweza kuonekana yule bana yule, hatari kiwembe sana. Kumbe hata wewe mwenyewe ni kiwembe ujue, umeelewa? Sasa kwa sababu mimi labda naonekana na wewe ni kwa rahisi sana kunijua kuliko kwa inawezekana picha ile inawezekana ingekuwa inawezekana wewe hata ulikuwa una picha nyingi sana tu na ex wako wengi tu, yani kibao yani, lakini ukawa ni mtu hamna mtu anayekuzingatia. Lakini sasa mimi inaweza mtu akaanza kuizingatia, ikaanza kuwa kama vita, ikaanza na nini na nini na nini. Of course yeah.
Ulitereza
Vitu kama hivyo vipo.
mitungi, mara mitungi.
No, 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 so mitungi, so nini, ile ilikuwa ni birthday yangu. Yeah, ilikuwa so mambo ya mitungi yani. Kwa so mitungi wala nini nala kwa sijalewa pale.
Akusamehe.
Yeah, vishaisha yani, hii nimeongea tu hapa kwenye kamera ya, lakini mambo mengine ya kifamilia nini na nini tushamaliza.
Unakiri au utarudia tena?
Panapohitajika kama kuoa nitaoa, bora nioe kuliko kuzini. Yeah.
Huyu mliokuwa mnalishana keki unaweza ukaoa huyu au alikuwa amepita tu bahati mbaya umeteleza?
Yule ni msichana kama msichana wengine. Ni mwanamke kama mwanamke mwingine. Kwa hiyo siwezi ongea zaidi. Na mimi ni Muislamu yani.
Utaoa baba mke wa pili.
Mimi ni Muislamu ndugu yangu. Mimi ni Muislamu. Dini yangu inaruhusu. Ikitokea nikitaka kuoa nitaoa, si ni sheria inikataze, hainikatazi. Sasa kwa nini nizini kama na uwezo wa kuoa, sinaoa tu.
Utamuoa huyu au
No comment.